Ulikuwa ni mkutano uliowaleta pamoja viongozi walioshinda na walioshindwa kwenye uchaguzi mkuu uliopita Jumanne wiki jana. Akizungumza katika mkutano wa kutoa shukrani kwa wakazi, MCA mteule katika wadi ya Jaribuni Peter Shehe amesema alitafuta wadhifa wa MCA tofauti na ule wake wa awali uliokuwa wa ubunge wa Ganze kama njia ya kuwafanyia kazi wakazi wa wadi ya Jaribuni.
Wengi sasa watu wa kutoka hapa mara nyingi huwa wananiuliza, kwa nini wewe ulikuwa mbunge na sasa unataka umeng'ang'ania UMCA? Uongozi ni uongozi, na kama ukiwa umechaguliwa ni lazima kuna mahitaji ya watu wanatarajia watengenezewe lile ama lingine. Hapa sisi tulipata sub county, na sub county hii inataka watu ambao wako na ufahamu ya vile mambo yatakavyotengenezewa. Manake 2027 tutakuwa na constituency. Ikiwa haitafika ile level ya constituency, basi ifikapo wakati huo tutakosa ule mgao ule, ambapo sasa kwa kuzungumza na jamii, tulizungumza na jamii na nikakubali kwamba sio lazima niende kwa cheo kikubwa cha ubunge wa national.
Shehe amesema maendeleo ya wadi na ya eneo bunge anakoishi yatawafikia wakazi moja kwa moja. Shehe amesema atafanya kazi na viongozi wengine eneo hilo ili kuimarisha miundo msingi haswa afya, elimu, viwanda na utoaji wa ajira.
Nikaona afadhali mimi niende nihudumie wananchi nikiwa katika hii level hii ambayo kuna mengi makubwa, maanake kuna headquarter inataka kujengwa, infrastructure inataka kutengenezwa kisawasawa, ili ifikapo ule wakati wa kuwa wanafanya vetting ya kujua kwamba hapa wanaweza kuweka hiyo nafasi ya eneo bunge, tuwe tutakuwa hatuna wasiwasi. Kwa hivyo mimi nikaona afadhali niwache hii mambo ya kuwa national politics, nikakuja kwa county politics ambazo tunaendelea. Lingine ambalo ni la kuhuzunisha ni kama hospitali yetu kama hii hapa Mbuzi iliyokuwa ni level ambayo kulikuwa tunajenga phase 1, na ile phase 1 tulikuwa tunatengeneza ili ihudumie watu, na zile pesa zilizokuwako lilikuwa ni milioni 90. Sasa yule MCA manake hii idara ya health imekuwa devolved, na baada ya kuwa imekuwa devolved ni aibu kwamba hiyo hela ambayo iko Nairobi haikuchukuliwa na mtu ile ya second phase.
Gavana mteule kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro amesema yupo tayari kufanya kazi na viongozi waliochaguliwa katika vyama mbalimbali eneo la Kilifi na kusema atatekeleza ahadi zote kwenye manifesto yake.
Mwisho wa kwisha sisi ni watu wa Kilifi na watu wa Kilifi waliamua. Gavana ni Mung'aro, MCA ni Peter Shehe. MCA wangu alikuwa Viki lakini hakupita, na hiyo haimaanishi kwamba watu wa Jaribuni sasa watakosa huduma kwa sababu MCA anatoka kwa chama cha UDA. Na sisi tutafanya kazi pamoja kwa sababu ajenda yetu kubwa ni kufanyia kazi watu wa Kilifi. Na ule uamuzi watu walifanya watu wa Kilifi ndio tutaenda nao. Iwe wa MCA, iwe wa MP, iwe wa viti vingine. Umuhimu ni kwamba wananchi walienda kupiga kura wakaamua, na sisi tumesema tufanye kazi pamoja. Ndio naona hata tuko na Viki hapa, tumekuja pamoja.
Wazee wa kaya wanasema uwatambue mambo ya conservation and management of the heritage sites including kayas ziwe budgeted for, management of those conservation and conservation of those sites ziwe budgeted for. Kuwe na advisor ambaye atawasikiza.
Peter Shehe alinyakua kiti cha uwakilishi wadi licha ya wakati mmoja kuwa mbunge wa Ganze mwaka 2013 hadi mwaka 2017.